Anan kakotelel County Commissioner nebo county nebo Narok Kipkoech Lotiatia en kasar bolunet nebo koikab komonut en komosta nebo Kilima Pesa Lolgorian, kot neking'oten ng'atutik nebo Transmara Murot Tai. Niton ko kosibkei ak nekoibet sobet anan nekoibet sobet biik mutu chekoisuldoen tekset nebo korik en kebeberatan. Akot kounoton kokasuldaen Lotiatia chikilet nebo kebeberatan komiten ak afisaek alak chebo kalyet ole kamwa kole nyolu kisib ng'atutik chekisuldaen balet nebo komoswek choton. Akot kounoton kokonyor kakotunosiek biik ang'wanu chekobole en keringoik choton ole kokityakta icheket kasarta nekonyor konyoiset en sipitalishek cheterter en county nebo Narok. Akot kounoton kokamwa ine kole tesetai chikilisiet asibit kenai kakwautik chekindoi asibit keisto ak kitelel anan ng'isyogenet noton nebo keringoik chemiten en komosta nebo Kilima Pesa.
Kwa wakati huu temporarily hakuna mambo ya nini, mambo ya uchimbaji wa kwa hii migodi. Kwanza Kilima Pesa hii. Hii mashimo karibu minne hii mahali watu wanaingia mpaka ukaguliwe, ijulikane shida ni nini na wapate kibali kutoka kwa Ministry of Mining. Basi ndio tunasema lazima ikaguliwe na iwe isawashishwe na Wizara ya Mining. Kama ni kuna sababu, kama kuna watu ambao wanafanya mining mahali ambapo labda kibali hajapeana, sasa hiyo pia ni makosa. Hiyo ni hatia umefanya, kwa sababu lazima upate ile kibali ya serikali ya kukubali wewe kuendesha hiyo mambo ya nini, mambo ya uchimbaji wa dhahabu. Na investor yoyote ama mtu yoyote ambaye anakuja kutafuta mambo ya dhahabu lazima wawe clear na ile Wizara ya Mining. Kwa hivyo director yuko hapa pia na watu wake ministry wote ambao wanahusika, hao ndio wanapeana kibali na wizara yao. Ikiwa wewe hauna kibali na unakuja kuinvest, unakuja na nini hapo, tayari ushavunja nini sheria, na hapo sasa ndio tunakabiliana na wewe kabisa, ni kwa sababu unahatarisha maisha ya Wakenya, na hatuwezi ku rule out kwamba labda kuna watu wengine nini, hakuna mtu wako haki. Nimewauliza saa hizi register iko hapo, mkasema hamna. Nikauliza ni nani mwangapi wako, hamna. Sasa tuko namna gani sure? Pia wakati huu pia tule tunaona hali ya nini hanga pile kule mvua, tunaona watu leo inanyesha, hatujui kule mchanga iko namna gani. Mchanga labda imeanza kuwa nyepesi, mchanga naye pia vile inakuwa kwa sababu ya kukanyanga na kuchimbwa kila mahali, inakuwa sasa inakuwa ni rahisi kwa hii mchanga kuingia chini ama kuanguka ile shimo ile migodi ndani kule kuingia na kubari watu. Mpaka wakati huu tumepata kwamba kujua kwamba watu watano leo asubuhi poteza maisha yao, wanne pia walijeruhiwa na wapelekwa hospitali na akaachiliwa wakiwa stable condition.
Yekisto.